In fact, I was telling one of my friends, kuna chances that hii Kenya siku moja, siku moja either utakuja kuwa CS ama utakuja kuwa advisor wa key leader. Like hii kitu unafanya sahii hapa tu ni kama introduction, nikaa tu si sema nikaa mchezo, but nikaa foundation. Like hii kitu unadu sahii ni kama tu nikaa tizi unapiga, but a time will come either you'll be an advisor ama utakuja kuwa like a CS. Na kama itakuwa Kenya, inaweza kuwa in any African country, si lazima hata ikuwe Kenya. So sometimes pia kuna kitu yenye wase wajuangi ya seasons na watu wajuangi kumanage seasons zao, na saa ina frustratingi wase wengi. People don't know how to manage their seasons. Na pia kuna gifts where zina exist in four stages. Kuna kuwa na gift ya kwanza yenye ni ya kuhelp ujidiscover, so inakanga kama mchezo. So hapo ndo ulikuwa unafanyanga zile vitu za ma high school za sijui breakfast whatever, ilikuwa inaitwa break time show.
Yeah.
Break time show. Kuna kwanza the first level ya gift ni ya kuintroduce kwa world, kukuhelp ujidiscover, inakanga fun, unapatana na mse great, unapiga picha. Kuna the second level ya gift inaitwa the development stage. Gift yako ina grow to a level yenye wase wanaanza kuitake somehow serious, inaanza kujidefine. Hiyo ndio level ulikuwa Churchill Show sasa kaa comedian. Kuna third level ya gift inaitwa, so kuna discovery, kuna development, kuna deployment. So sasa yuko deployment stage. Deployment stage sasa penye umeanza kugrow na philosophy, unaanza kugrow na culture, unaanza kubuild community. But sasa unaingia the last stage ya distribution, ya kuraise watu wenye wako after your own kind, kuraise your mindset sasa. So many people don't know how to navigate different seasons. So hiyo season ilikuwa very important for you, hiyo ya kubeba mzito na wheelbarrow, because hiyo ndo season maybe yenye God alitaka kuonyesha by the way uko na greatness. Na hiyo season maybe hauwezi jua chenye ilikufanyia. So many people think that wanafaa kuwa rewarded na huyo mtu mwenye amewaita, but haikuangi hivyo. Sometimes you'll not be rewarded by that person. Kuna watu wenye wanawaka hapa na wewe wenye watakuja kuwork CNN ama BBC, but hawajui.
True.
Hao maybe wanadhani tu wako hapa malapo wana manage show, but I understand in rubbing shoulders. Do you know watu wangapi uka kwa hii kiti wenye wako na different graces?
A lot.
Unani understand?
Yeah.
So graces zinakuwa released but hawajui. Na sasa juu wako conscious, vitu zinaweza end up kuwapita. But ukiwa tu conscious vizuri in life, ukiwa tu conscious, yani ukwe very alert. One day nilikuwa kwa kinyozi, nikauliza odem wa kinyozi mwenye anaosha watu kichwa, nikamuuliza, wewe unajua nini unapata ukishika watu kichwa? Yani wewe ndo the only person, wewe na pastor unaweza shika kichwa ya mtu na wife ya mtu.
True. True story.
That yani mtu bilionea anakuja na kichwa yake hivi, unamshika kichwa 40 10 minutes ukimwosha tu kichwa. Ukimuuliza unataka massage, ako tu hapo, anakwambia eh. Na yani una persuade, unaambia mtu enda ukae hapo na anaenda, rudi hapa, anarudi. Nikamwambia odem, kuwa very conscious kuizisi about kuoshana kichwa. Because the only time a president cannot pick a phone call ni time ananyolewa na time kwa ndege. Meaning pilot na baba wako na so much power, photographer, videographer wako na so much.